Usomapo Ufunuo 15 aya ya kwanza aya ya 8 na Ufunuo 16 aya ya kwanza, naliona kwamba wale malaika wanne wangeendelea kuzizuia pepo nne mpaka kazi ya Kristo itakapomalizika katika patakatifu, na baada ya hapo yatakuja mapigo saba ya mwisho. Mapigo haya hayataenea katika ulimwengu wote, vinginevyo wakazi wa dunia hii wangeangamizwa kabisa. Hata hivyo yatakuwa ni mapigo ya kuogofya mno yaliyopata kujulikana na wanadamu wanaopata kufa. Walengwa wa mapigo haya ni waovu. Pigo la kwanza na la pili. Pakawa na jipu mbaya mbovu juu ya wale wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Bahari ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Ufunuo 16 aya ya 2 na 3. Pigo la tatu. Na mito na chemichemi za maji zikawa damu. Ingawa mapigo haya ni ya kuogofya sana, kama yalivyo hasa, haki ya Mungu inasimama ikiwa imethibitishwa kabisa. Malaika wa Bwana anatangaza akisema, wewe u mwenye haki, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Ufunuo 16 aya 4 hadi 6. Kwa kuwahukumu watu wa Mungu kuuawa, watakuwa kweli wamejipatia hatia ya damu yao, kana kwamba ilikuwa imemwagwa kwa mikono yao. Pigo la nne. Katika pigo litakalofuata, jua likapewa uwezo wa kuwaunguza wanadamu kwa moto, na wanadamu wataunguzwa kwa maunguzo makubwa. Hivi ndivyo manabii wanavyoelezea hali ya nchi katika wakati huo wa kuogofya. Nafaka imekauka na miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Mbegu zinaoza chini ya udongo wake, ghala zimeachwa ukiwa kabisa. Jinsi wanyama wanavyougua! Makundi ya ng'ombe yamefadhaika kwa sababu hawana malisho. Kwa maana vijito vya maji vimekauka, na moto umeyateketeza malisho ya nyikani. Mizoga itakuwa mingi, kila mahali wataitupa wakinyamaza kimya. Yoeli 1 aya 10 hadi 12 na 17 hadi 20, na pia Amosi 8 aya ya 3. Pigo la tano. Kwa kelele za shangwe, kuzomea na kulaani, umati wa watu waovu wanakaribia kuwavamia mateka wao. Ndipo kwa ghafla giza nene nene kuliko giza la usiku inaifunika dunia. Kisha upinde wa mvua uking'aa kwa utukufu kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu unatanda mbinguni na kuonekana kana kwamba unalizunguka kila kundi lililo katika maombi. Umati wa watu wenye hasira kwa ghafla wanazuiwa. Kelele zao za mizaha zinatoweka. Walengwa wa hamaki yao ya uuaji inasahauliwa. Kwa dalili za hofu wanakaza macho yao juu ya ishara ya agano la Mungu, na wanatamani kukingwa kutokana na mng'ao wake wenye kutisha. Ni katika usiku wa manane ambapo Mungu anadhihirisha uwezo wake kwa ajili ya ukombozi wa watu wake. Jua linatokeza liking'aa katika nguvu zake. Ishara na maajabu vinafuata kwa mfululizo wa haraka. Waovu wanatazama hilo tukio kwa hofu kuu na mshangao, huku wenye haki wakitazama kwa furaha kuu ishara ya ukombozi wao. Panaonekana mkono angani ukiwa umeshikilia mbao mbili za mawe zilizokunjwa kwa pamoja. Nabii anasema, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Zaburi 50 aya ya 6. Sheria hiyo takatifu, haki ya Mungu ambayo ilitangazwa katikati ya gurumo na moto kutoka Sinai kama mwongozo wa maisha, sasa inafunuliwa kwa wanadamu kama kanuni ya hukumu.
Mkono unafungua zile mbao na pale zinaonekana kanuni za amri 10 zilizoandikwa kwa kalamu ya moto. Maneno yako wazi sana kiasi kwamba wote wanaweza kuyasoma. Kumbukumbu inaamshwa, giza la ushirikina na mafundisho ya uzushi vinafagiliwa kutoka katika kila akili. Yaliyo muktasari, yenye kueleweka na yenye mamlaka yanaonyeshwa machoni mwa wakazi wote wa dunia. Neno la Mungu linahafifishwa na wachungaji wa uongo. Kazi yao karibuni itawarudia wao wenyewe. Ndipo yatashuhudiwa matukio yaliyoelezwa katika Ufunuo 18 wakati hukumu za Mungu zitakapoangusha Babeli ya kiroho. Pigo la sita. Mamlaka mbili kuu zinazopingana zinafunuliwa katika pambano kuu la mwisho. Upande mmoja anasimama muumbaji wa mbingu na nchi. Wote walio upande wake wanao muhuri wake, ni watiifu kwa amri zake. Upande mwingine anasimama yule mkuu wa giza pamoja na wale waliochagua ukafiri na maasi. Roho za mashetani zitatoka na kuwaendea wafalme wa dunia na ulimwengu wote ili kuwashikilia katika udanganyifu na kuwashurutisha kuungana na shetani katika pambano lake la mwisho dhidi ya serikali ya mbinguni. Mamlaka za uovu hazitakubali kushindwa bila mapambano, lakini majaliwa ya Mungu yana sehemu ya kufanya katika vita vya Harmagedon. Wakati nchi inapoangazwa kwa utukufu wa malaika yule wa Ufunuo 18, ndipo nguvu za kidini njema na mbaya zitakapoamka katika usingizi na majeshi ya Mungu aliye hai yatashinda katika uwanja wa mapambano.